Si kwa ajili ya mali.
Karibuni marafiki kwa podcast ya Kujua Ministries, tunapowaletea maudhui ya kibiblia katika lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries. Kwanza nataka kusema heri ya mwaka mpya. Tumeingia katika mwaka 2026. Pia nataka kumshukuru Mungu kwa kutufikishia mwaka mwingine. Mwaka mpya unamaanisha nafasi mpya ya kuanza upya kwa jambo. Kwa hiyo, kila mwaka mpya watu huwa wanatafakari mienendo ya maisha yao na wanajihoji kuelewa kama ni bora wabadilishe maisha yao kwa sehemu. Mara nyingi sisi tunajitekelezea New Year's resolutions, yaani maazimio ya mwaka mpya. Halafu tunaanza vizuri na hayo. Lakini baada ya muda mfupi tunayaacha katika uvivu wetu. Ni kwa sababu njia zetu haziaminiki. Lakini kuna njia inayoaminika. Njia ya Yesu. Katika mwezi mzima wa Disemba, nilianza mfululizo kumhusu Yesu. Uliitwa Mimi Ndimi Saba za Yesu Kristo. Hizo mimi ndimi zake zilikuwa misemo yake iliyodai umungu wake. Nilifanikiwa kumaliza mimi ndimi zake tano katika mwezi wa Disemba iliyopita. Na katika mwaka huu mpya ningependa kumaliza mfululizo huu kwa wiki mbili zaidi. Ni vizuri kuweka fikra zetu juu ya Yesu tunapotekeleza maazimio yetu mapya. Tukimzingatia Yesu kwanza, hatutapanga maazimio ya kiovyo. Kwa hiyo leo nitazungumzia mimi ndimi yake namba 6. Yesu aliposema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ukitaka kubadilisha njia zako mwaka huu, sikiliza juu ya njia iliyo halisi. Dai hili la Yesu lilikuwa la ajabu na ni tofauti sana kuliko madai ya manabii na viongozi walioanzisha dini nyingine za dunia. Katika dini zote nyingine, mtu fulani ambaye anajiita nabii au mtume wa Mungu atasema amepata ujumbe moja kwa moja kutoka kwa Mungu au malaika wa Mungu. Lakini Yesu si nabii kama wale. Yesu alitabiriwa na manabii wengi miaka mingi kabla hajazaliwa. Pia alipokuwepo duniani, Yesu alidai mamlaka ya kuleta ujumbe kutoka kwake Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa Mungu mwenyewe. Dai lake ni muhimu kuelewa. Biblia inathibitisha katika sehemu nyingi kwamba Yesu ni Mungu anayejulikana kuwa Mungu Mwana. Lakini dini zote ila Ukristo zinasema mambo ya Yesu yasiyo kweli, yaani yasiyosemwa katika neno la Mungu. Dini nyingi zinasema kwamba Yesu ni nabii au mwalimu mheshimiwa. Basi. Kuna dini ambazo wanamwona kuwa na cheo kama malaika mkuu, lakini chini ya Mwenyezi Mungu. Dini nyingine zinakubali yeye ni mwana wa Mungu, lakini si Mungu mwana. Lakini katika Yohana 10:30 Yesu mwenyewe alisema, mimi na Baba tu umoja. Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu siku ya ubatizo wake, alisema juu yake, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Ukijua neno la Mungu, unajua kwamba Yohana Mbatizaji alizaliwa duniani kabla ya Yesu, lakini bado alisema alikuwa kabla yangu. Inawezekanaje?
Ni kwa sababu kupitia Roho Mtakatifu Yohana alielewa kwamba Yesu alikuwepo nyakati zote. Alikuwa wa kimilele, alikuwa Mungu. Na wakati mwingine kabla hajaenda kusulubishwa, Yesu alikula mlo wa Pasaka pamoja na wafuasi wake 12. Baada ya kula, aliongea nao kuwatia moyo kwa sababu alikuwa angarudi mbinguni hivi karibuni. Ingawa hawakuelewa vizuri mambo ambayo yangetokea katika siku zinazofuata, katika Yohana 14, Yesu akawaambia wasifadhaike anapotoka kwao, kwa sababu alikuwa anaenda kuwaandalia mahali pazuri nyumbani mwa Babaye. Halafu aliwaahidi kwamba angerudi tena kuwakaribisha kwake wakae naye. Pia aliwaambia tayari wanajua njia aendako. Lakini Tomaso alichanganyikiwa. Akamwambia Yesu kwamba wao wafuasi hawakujua aendako na njia aliyoongelea. Halafu katika Yohana 14:6 Yesu aliwaambia wazi, Mimi ndimi yake namba 6, iliyodai wazi umungu wake. Alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maneno hayo ni muhimu sana kwa imani ya Ukristo na imani ya kila Mkristo katika Yesu Kristo. Ukitaka kuwepo na Mungu siku moja, hakuna njia nyingine, hakuna mkweli mwingine, hakuna uzima mwingine nje ya Yesu Kristo. Dai kubwa la Ukristo ni kuwa Yesu ni njia pekee kwa kuingia katika familia ya Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu, Yesu ni kweli. Hawezi kusema uongo. Akisema yeye ni njia na kweli, ndivyo ilivyo kweli kwamba Yesu ni njia. Yesu pia ni uzima. Hakuna mtu atakayeweza kupata uzima wa milele bila kumwamini Yesu kwa Mwokozi wao. Kama nilivyoongelea tayari katika kipindi kingine, Yesu pia alijiita ufufuo na uzima. Uzima wa milele katika uwepo wa Mungu umepatikana kwa sababu ya kazi yake Yesu msalabani pamoja na ufufuo wake. Yesu pekee ameshinda mauti. Kwa hiyo rafiki yangu, je, unaamini kwamba njia ya kipekee ya kuingia mbinguni inampitia Yesu Kristo? Kama unaweka imani yako katika Kristo pamoja na kitu kingine, au kama unaweka imani yako katika Kristo na mitazamo mingine ambazo hazipo katika Biblia, au pengine unapenda kutuliza watu wengine wa dini nyingine kwa kuwaambia tunamwabudu Mungu mmoja sisi sote. Lakini miungu ya dini nyingine si Mwenyezi Mungu, ambaye ni Mungu mmoja anayejionyesha katika hali ya utatu wake, yaani kuwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ingawa utatu wa Mungu mmoja ni vigumu kuelewa, Biblia inathibitisha ukweli wa utatu wa Mungu. Ukiamini tofauti, huna uelewa sahihi wa Mungu kama ilivyoandikwa katika neno lake. Ukiamini tofauti, huamini kwamba njia pekee ya kupata uhusiano na Mungu inampitia Yesu, Mungu Mwana pekee. Rafiki yangu, mawazo hayo si yangu. Hayo ni mafundisho sahihi ya kibiblia. Yesu mwenyewe alisema, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Rafiki yangu, hakuna njia mbalimbali ya kwenda na kuingia mbinguni. Njia moja ya kipekee ni kwa kumwamini Yesu kwa Mwokozi wako wa dhambi zako. Natumaini katika majira haya ya mwaka mpya Utatafakari sana maisha yako na kujiuliza kama una uhakika wa uzima wa milele katika Mungu. Kama umeshamwamini na kumkiri Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, unamjua tayari kuwa njia na kweli na uzima wako. Na sisi tusipoonana hapa duniani, tutaonana mbinguni siku moja. Kwa hakika. Mungu akubariki katika mwaka 2026. Na usivunje maazimio yako ya mwaka mpya. Natumaini katika majira haya ya mwaka mpya utatafakari sana maisha yako na kujiuliza kama una uhakika wa uzima wa milele kwa Mungu. Kama umeshamwamini na kumkiri Yesu kuwa Bwana wa maisha yako na unamjua tayari kuwa njia na kweli na uzima wako, mimi naweza kufurahi sana kwa sababu najua tusipoonana hapa duniani, tutaonana mbinguni siku moja. Mungu akubariki katika mwaka 2026 na usivunje maazimio yako ya mwaka mpya.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali.